Malengo kuu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuingize katika pepo yake. Sasa lau utadumu katika hizi raka 12, Mungu atakujengea nyumba peponi. Hizi raka 12 ni gani hizi? Mtume sallam katika hadithi nyingine anaelezea, anasema ni raka mbili kabla alfajr. Hiyo inakuwa ni mbili. Raka nne kabla salati dhuhuri inakuwa ni sita. Ukichanganya na ile mbili kabla alfajr inakuwa sita. Raka mbili baada dhuhuri inakuwa nane. Raka mbili baada almaghrib inakuwa 10, na raka mbili baada alisha inakuwa raka 12. Raka mbili kabla alfajri, raka nne kabla dhuhur, raka mbili baada dhuhur, raka mbili baada almaghrib na raka mbili baada alisha. Ukidumu katika hizi katika maisha yako ya kila siku, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea nyumba peponi. Ambapo leo unamkuta mtu anaingia msikitini, hizi swala hata hazijui maskini. Anaswali raka mbili pale, unamuuliza hey, swala uliloswali ni gani hii? Wengi wa watu hawajui malasaf. Bali unamkuta mtu wakati nitakana swali raka nne, sasa anaswali raka mbili. Hajui katika swala hii unafaa kuswali raka ngapi kabla na raka ngapi baada. Sasa unakuta watu wanafanya mambo shaghala baghala, maana yake watu anaona watu wanafanya, yeye pia anafanya tu. Wewe unapofanya matendo aina yoyote kulingana na hadithi ya Mtume, ifanye inavyotakana kufanywa. Mtume sallam anasema inna Allaha yuhibbu an yara abdahu idha amila amalan an yutqina. Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake anapofanya matendo aina yoyote ile, anafanya inavyotakana kufanywa. Si basi ionekane tu fulani anaswali, fulani anafunga, fulani anaswali swala za sunna, lakini ndivyo ndio Mtume alivyofundisha. Unafanya inavyotakana, unafanya ipasavyo. Wengi wa watu hawana habari hizo, ndugu zangu. Sasa hizi ni raka 12, lao utadumu ndani yake, na unapodumu katika ibada aina yote, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda hayo vile vile. Mtume sallam anasema katika hadithi ambayo ni sahih, inna Allaha anasema kwamba anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda yale matendo, ahabbul a'malu ila Allahi adwamuha wa in qalla. Matendo ambayo yanapendeza mbele ya Mungu ni yale ambayo yenye kudumu hata kama ni chache. Dumu ndani yake, haya ndo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Si wewe leo unafanya baadhi ya matendo au unasema kwamba ni sunna, mara umeacha. Ndio Mtume anaelezea kuhusiana na sahaba mmoja. Mtume anasema ni'ma ar-rajulu Abdullah kana yaqumu bil-layl fataraka qiyamul layl. Ni mtu mzuri alioje mja wa Mungu fulani, alikuwa akiamka usiku alafu akawacha kuamka usiku. Maana yake tufanye kitu kidogo lakini tudumu ndani yake. Kwa hivyo rakaa 12 hizi kwanza tudumu ndani yake ndugu zangu, na ikiwezekana unaziswali nyumbani.